Umemuona yule. Gusa achia twenzetu. Gusa achia, sio hawa gusa achia twende kwao. Gusa achia twende tukalitafute goli, sio gusa achia twende kwao hapo mwisho wa siku gusa achia rudi nyumbani Avic Town. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tarehe 8 wewe njoo uone show.
Kibe Fernandes Mavambo leo kwenye performance
Ndio maana nikakwambia sawa, siku zote ukirogewa makaburini huwa unaponywa, unaenda kuponywa, unaenda kuabudiwa makaburini. Yaani ndivyo ukirogwa baharini basi utaenda kuabudiwa baharini. Yaani ndivyo vilivyo. Kwa hiyo yule aliumizwa wakati wa mechi na Coast. Kwa hiyo dawa zake zimefanya kazi leo mechi na Coast.
Arusha,
Mavambo hutomuona anarudi tena nyuma. Mavambo ni kusonga mbele.
Mukwala hat-trick
Mukwala, yani unajua ndio maana siku zote mimi nilikuwa nawaambia wana Simba, mashabiki wa Simba tuwe bora. Tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Umeelewa eh? Mukwala amecheza Asante Kotoko kwa mafanikio. Umeelewa bwana eh? Mukwala alikuwa Ethiopia. Sawa eh? Umeelewa? Amecheza kwa mafanikio, ameshakuwa mfungaji bora karibuni mara mbili mara tatu. Analijua goli na ni timu ya taifa. Mpaka unaitwa timu ya taifa ya Uganda. Na unaanza sio mchezaji wa mchezo mchezo, isipokuwa ni upepo tu ulikuwa unampitia tayari ana goli 8 9 sasa hivi. Umeelewa bwana? Usishangae mechi inayofuata akapiga tena 2 3.
akatupia, ikawa kaida yake.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa mchezaji. Sisi sio ile, ni lile hat-trick. Lile hat-trick inafungwa sawa wakati kila timu inahitaji kitu. Umeelewa?
Ile ni lil
Lile hat-trick ile inaitwa lile hat-trick. Sio hizi hat-trick zingine za kutengeneza tengeneza za mchongo.
za kina nani?
Za upande wa pili huko hat-trick zao za kutengeneza tengeneza, unacheza na mtoto wewe GSM na yule GSM, sasa kuna nini?
Pengine hapo hapo teacher, mashabiki wa Simba Sport Club mmekuwa mkirushia mawe sana hadi GSM, na upande wa pili wakasema kuwa kwa hichi mnachokifanya uongozi wa GSM una haki sasa nyie kuwapa chochote kile, manake mnambrandi vizuri sana upande wa pili.
No, unajua mimi siku zote ninaongea vitu ambavyo vina silent feature. Alafu ukiona nimeongea kitu ujue nimeshakufanyia research. Mimi ndo mtu wa kwanza kuongea kwamba inakuwaje ndani ya ligi yetu duniani hakuna ligi yoyote duniani. Sijui kama wewe unajua. Mdhamini mmoja anadhamini vilabu viwili au vitatu. Ukienda Uingereza Standard Chartered huwezi ukamkuta timu nyingine yote zaidi ya Liverpool. Fly Emirates utamkuta Arsenal. Chevrolet Manchester kipindi kile. Team Viewers utamkuta Manchester. Lloyd, yani kila timu na mdhamini wake. Umeelewa? Kama unataka timu nyingine nenda kwenye ligi nyingine. GSM atakuwa atoke hapa aende Kenya, aende Uganda, aende wapi, aende wapi akadhamini. Sio vilabu vyote unavikusanya pamoja unavidhamini wewe, vilabu 7 mpaka 8.
Anavipa nguvu teacher,
Umeelewa? Unavipa nguvu, sheria hairuhusu sasa. Umeelewa? Sheria hairuhusu. Kwani huko nyuma vilikuwa vichezi? Tena ligi ilikuwa moto, kulikuwa na timu 20. Umeelewa bwana? Lakini swala la udhamini sawa haliruhusiwi. Na hii inakuja kukuonyesha imeleta matatizo mpaka kwenye sajili za Simba. Timu zote ambazo zina udhamini wa GSM zimeisumbua sana Simba kwenye usajili. Coast, umeelewa bwana?
isumbua sana kwa laki.
Ukienda Singida Black Star imezisumbua sana Simba. Umeelewa? Usajili wa Kagoma, somo alivyo shughuli ilikuwa pevu. Ukija kwenye matokeo na hivyo hivyo, hizi timu zikikutana na Simba zinatoa game intense, zikikutana na Yanga zinacheza game fair. Na sasa nakupa kitu kingine kipya.
Yanga si bora teacher,
Sasa muulize mwana Yanga yoyote, wamemfunga nani ambaye hana udhamini wa GSM? Ukimtoa Simba ambaye alionewa na Kayoko. Maana Simba amefungwa na Kayoko.
Kaonewa na Kayoko
Waliobakia wote ambao hawana udhamini wa GSM, Yanga amewasumbua. JKT Tanzania hana udhamini. Sare sio? Haya, ukienda nani Azam hana udhamini, kamfunga Yanga. Ukienda Tabora hana udhamini, kamfunga Yanga. Yanga hajaifunga timu yoyote ambayo haina udhamini wa GSM zaidi ya KMC, kwa sababu wale ni halmashauri kwa halmashauri wamekutana na Bastalimba kule.
yapata matokeo
Lakini ukichukulia timu zote zilizobaki ambazo hazina udhamini wa GSM, Yanga kapata nazo tabu. Umeelewa? Zilizobakia zenye udhamini wa GSM kiwa kabisa fresh. Na Simba kinyume chake, timu zote zenye udhamini wa GSM, yani Simba anatumia nguvu kubwa sana kupata nini? Kupata matokeo.
kupata matokeo.
Lakini kuja upande wa pili hamna kitu.
GB GB hapa tukirudi mechi ya tarehe 8, kivaa viatu vya Fadlu Davids, Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba, yupi anastahili kuanza, yupi anaanzia benchi?
Siku zote huwezi Ikawa.